Njoo leo tusome kitu hiki hapa. Tutasoma table na faida zake, lakini kwanza kabisa tuanze na vitu vya kawaida. Tunaanza na nini? Tulisema katika masomo ya Excel kama unahitaji kupata sijui average, utaandika hapa sawa sawa, kisha utapata average. Utaandika average, utakuta kuna function imekuja average. Select sehemu ambazo unazihitaji kufanyia hayo mahesabu, atakupa wastani wake uko hivyo. Lakini pia una uwezo wa kuja hapo ukatumia function ambayo tayari ishafanyaje, ishaandaliwa, pasi na haja kuandika. Unaweza kumwambia kwa mfano kuna maximum, nataka nipate namba kubwa kabisa kuliko zote katika labda jedwali hili. Select, atakwambia namba kubwa kuliko zote hapa ni 700. Yaani kama ndo mshahara basi mtu ambaye anapokea mshahara mkubwa ni yule ambaye anapokea shilingi ngapi? Ni mtu ambaye anapokea 700. Kuna minimum, maana yake chini zaidi. Anayepokea wa chini zaidi utaandika sawa sawa, utaandika hivyo hivyo sawa sawa min. Utakuta kuna min imekuja hapo. Bonyeza tab kuvuta function kisha ivute. Utakuta min, ukipiga atakwambia hapa wa chini zaidi, anayepokea mshahara wa chini zaidi ni huyu ambaye anapokea shilingi ngapi? Shilingi moja. Tufanye dola ili tumsamehe kwa sababu sisi hatuna shilingi moja. Anapokea dola moja. Upo? Twende vitu vingine. Nini? Advanced zaidi kidogo. Nataka nijue idadi ya wafanyakazi hawa ni wangapi. Andika, kuna function inaitwa count a. Kwa maana kaandika hapa idadi, function inaitwa count a, kwa sababu sawa counter, wait counter. Utakuta imekuja function hapo, select majina yako ambayo unataka kujua idadi yao. Pap, mwambie okay. Atakwambia ni 24. Njia ya kuselect hivi kama data ni nyingi itakupa tabu hii. Kuna njia nyingine? Yeah. Andika sasa counter. Kwa hiyo nataka uselect hizi. Weka mouse kwenye sehemu ya mwanzo ambapo nataka uselect. Si ndio hapo? Mwanzo wa majina ambayo au idadi ambayo nataka kuchukua, kwa sababu hutaki kuchukua anwani, si ndio? Bonyeza Control Shift na mshale wa kushuka chini, ata select zile sehemu ambazo zina data peke yake. Kisha bonyeza enter, atakwambia ni 14. Najua mtu Fudenga ananiambia kwani sasa kuna tofauti gani kati ya count na hiyo count? Sasa kaandika count sisi tunajua. Hapa kuna function ya count, hakuna haja kuwazungusha hapo watu ili upate view wetu. Mwambie count number. Angalia hata jina tu inakwambia ni count number. Kwa maana nikimwambia hapa count, nikija hapa nikamselectia, yeye hapa anachukua namba tu 0. Na ndio hiyo function ya count. Ukiandika count hakuna tofauti kati ya hiyo na hii. Kwa maana nikitaka nipate count ya majina nitatumia nini? Counter. Take care. Take care. Kwa wafanya kazi nitatumia function ya counter. Sio somo, twende kwenye somo lingine. Nini? Nataka niweke comment hapa. Comment ndio nini? Nataka nimwandikie mtu comment fulani. Ima ni bosi namwambia mfanya kazi, au mimi nafanya kazi na yeye, labda hizi ni hazina au kitu fulani. Au kwa mfano hapa kaandika bwana Burundi ni 200. Mimi nataka nimwambie bwana sasa hivi Burundi sio 200, sasa hivi Burundi ni ADP wamefika 800 kwa mfano. Kwa nataka niweke comment, nafanyaje? Select hiyo sehemu ya kidimba ambayo nataka kuweka comment, right click, mwambie comment. Insert comment. Andika hilo jina, unaweza ukalifuta hilo jina hapo inaandikwa mtu ambaye ameandika comment kwa mujibu ni jina la kompyuta. Unaweza kufuta hilo jina ukaandika labda bosi au secretary, kitu kama hicho. Nitaandika kwa mfano sasa hivi wamefika, nimeandika sasa hivi wamefika 800. Toka nje ushaweka comment. Pia unaweza ukacomment sehemu yote, hata hapa unaweza kumwambia bwana Kongo katika upande wa doxy wamepanda na wao. Kwa nitaambia right click insert comment, nitaambia ni zaidi ya hawa. Niambia ni zaidi ya hawa kwa kufanya utafiti wa kina. Kumbe unaweza ukampa comment kwa mfumo huu wa comment. Upo? Okay, kazi yako ina comment mbalimbali. Nataka nizione zote. Njoo kwenye review, njoo kwenye show all comments. Atakuonyeshea kwa kuna comment hapa na kuna comment hapa. Okay, mimi sitaki kuja huku. Naoneshaje comment? Ukisimama tu hapo na mouse atakuonyesha hiyo comment iliyopo. Umeona hivi vidude vinamaanisha kuwa hapa kuna nini? Kuna comment. Mwingine ataniuliza, tulisema kuwa kwenye kidimba uruhusi kuongeza vikokoro mbalimbali kwa sababu ukija katika upande wa kupiga mahesabu utapata error. Hapa je, no comment haiathiri kitu, piga mahesabu yako yataenda kama kawaida. Sasa hivi njoo tuangalie namna gani naitoa hii comment. Ili kuifuta, right click mwambie delete comment, na kama unataka kuedit mwambie edit comment. Kwa atakuruhusu kubadilisha. Kinyume na hivyo huna njia nyingine. Upo eh? Kwa uta delete au uta edit. Kwanza kaambia bwana okay, asante. Nimeedit. Tumemaliza hiyo. Nikupe kitu.
Ukikaa ndani ya data sehemu yote ile, ukibonyeza Control A hapa, wewe una select vidimba ambavyo vina data peke yake. You understand? Kwa maana yake hutotoka nje. Hiyo itakurahisishia katika upande wa kuselect. Mwingine anapenda kuja hivi, we unachukua muda mrefu. Twende kitu kingine nini? Njoo sasa hivi tucheze na table. Njoo sasa hivi tucheze na table. Ili kucheza na table, kaa kwenye kidimba chochote cha hizo data zako. Nataka niingize table hapa. Kaa ndani ya data, ndani ya seli yote katika hizo data ambazo unazo. Kisha njoo kwenye insert, mwambie table. Automatically ataselect jedwali lako lote au data zako zote. Ukimaliza hapa, akisha select hapa, mwambie hakikisha selection imechukua data zako zote sahihi. Kama amekosea utabonyeza sehemu hii ili kuselect mwenyewe. Upo? Kama hajakosea maana yake utaambia okay. Hapa hakikisha kama una anwani juu, hakikisha umeandika nini? My table has headers. Mwambie okay, atakuwekea hivi vikorokoro hivi. Atakuwekea hii table ambayo ina option zaidi ya moja. Umeona? Kuna uwezo hapa kuchukua data kutokana na sehemu maalum. Hii ni filter, yani una uwezo wa kufanya filtering moja kwa moja kwa kupitia table. Kila mtu anajua umuhimu wa table, si ndio? Sasa njoo tuone zaidi yake. Hiyo ni njia ya mwanzo kuingiza table. Kabla tujaanza kucheza na table yenyewe, njoo nikupe njia nyingine. Inarudi nyuma. Njia nyingine ni ipi? Sio njia nyingine bali nakupa kama tahadhari. Unaweza ukaja hapa siku nyingine huku juu ukawa labda umeandika kichwa cha habari. Mimi nitaandika hapa kichwa cha habari. Nitafanya mark, tumesoma, si ndio? Taambia bwana, hii kwa mfano tumeandika ile jedwali la wafanyakazi. Unaweza kuweka rangi kama yani fanya unachotaka wewe. Ya, itapendeza. Tumeandika hivyo. Ukija hapa kuingiza table, ukimwambia insert table, yeye ata select mpaka juu. Akiselect mpaka juu maana yake inamaanisha hivi, zile filtering zitakaa juu. Ukimwambia hapa my table has header. Na ukimwambia huna header, maana yake hatakuwekea filtering. Nataka filtering lakini sitaki haeke hii, kwa sababu hapa sasa hivi nikibonyeza okay itakuwa hivi, unaona kaniharibia jedwali. Kwa nafanya vipi ili kuondosha asikuharibie jedwali lako? Njoo hapa mwambie insert table kama kawaida, ila katika kuselect select mwenyewe, mwambie no, sianzie huko, anzia hapa. Jedwali limeanzia hapa. Kisha bonyeza tena hapa, mwambie okay. Sasa hivi atakuwekea mistari kwenye sehemu hii peke yake, umeona mkanda huu peke yake, huu wa juu kauacha. Kwa unaweza kufanya unachokitaka. Okay, njoo tuangalie setup za hili jedwali. Ili kupata setup, ingia ndani. Hii ni kama auto formatting, lakini hii ni rahisi zaidi kuliko ile ambayo unaipitia wewe. Utakuja tusome of course zote, usijali. Hii table ni rahisi zaidi kuitumia. Nikikaa ndani ya table itakuja option hii. Hii option ikija inaniruhusu kuchagua aina mbalimbali ya muonekano. Umeona kirahisi ndani ya sekunde. Naweza nikaweka hii kwa mfano. Lakini sio hivyo tu, kuna setting mbalimbali ziko hapa. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa first column, ndio nini? Nataka column ya mwanzo iwe tofauti na column zingine, nitatumia hii. Ili uone first column, njoo hapa chagua kitu ambacho kinaruhusu first column. Kwa mfano nikichukua hii ina first column, umeona hii? First column ni hii, umeona column hii iko tofauti. Maana yake nikitoa tiki hapa ile imepotea. Lakini pia kuna header row ya juu. Kunaweza nikaitoa. Nikiitoa maana yake anaondoshea hiyo header row hii sehemu hii iliyokuwa na vikorokoro. Okay. Pia na uwezo wa kutoa hizi button hizi. Pap, nimetoa, kurejesha maana yake utabonyeza nini? Utairejesha tena hapo hapo. Kuna last column. Column ya mwisho iwe tofauti na column zingine, labda huku umeweka kitu maalum, kwa utachagua. Kuna bend rows, ni row ambazo zinaonesha hii mistari ambayo ina rangi rangi hii. Kama sitaki nitatoa hapo, umeona? Lakini pia ninaweza kuweka column, yani mfumo huu nikauweka kwenye column. Turejesha banded. Kifupi utafanya unachokitaka. Nikupe cha umuhimu zaidi, kuna kitu kinaitwa total row. Total row itafanya nini? Hii ni muhimu zaidi ya unavyofikiria wewe. Hii itakupa mahesabu ya haraka ndani ya sekunde. Kivipi? Automatically ukiweka total rows atakupigia mahesabu vidimba vya mwisho hivi sawasawa na ngapi? Yani hii ni sum, ni jumla ya vidimba, kidimba hiki cha mwisho ni ngapi? Lakini pia unaweza kufanya jumla ya kidimba hiki. Nataka nione UK imechukua kiasi gani. Hapa hapa fungua mshale, mwambie bwana, inataka unipe maximum, sio maximum, nataka unipe jumla. Mwambie sum.
Kwa atakwambia hapa yote ni ngapi? 1200. Nikija hapa nitaambia bwana nipe hapa average, ataniambia ni 300, ndio mtu wa wastani. Nikija hapa naweza kumwambia bwana nipatie hapa maximum, ataniambia 400 kwa sababu hizi namba ni moja. Sijui umenipata. Inakurahisishia kupiga mahesabu na kujua nani kapata zaidi na nikapata ndogo. Na naweza kumwambia bwana nikija hapa nipigie mahesabu hivi vidimba vyote viko vingapi? Nitaambia count number au count yote moja. Ataniambia ni 20 na ngapi? 24. Uzuri wa hii, ninapokuja hapa nikachagua labda kidimba maalum, mimi nitatoa hii, nitaambia bwana niwekee Burundi peke yake. Mwambie okay. Ataniambia Burundi peke yake, maelezo yake ni hapa. Na data zake angalia. Kwa katika jumla ni 200 tu, na sehemu zingine 300, na hapa ni 400 kama kawaida iko hivyo. Lakini jumla hii katika UK ni 200 wote kwa wote. Hii 400 ya nini? Hii si sum, hii tulisema nini? Ni maximum. Kwa hiyo jedwali lako ukitengeneza vizuri utapata data ambazo wewe unazihitaji. Njoo nikupe siri hapa. Unaweza kutumia jina la table lako, hii table yote jina lake liko hapa. Unaweza kutumia hili jina kupiga mahesabu mbalimbali mengine. Lakini pia uzuri wa function, unapopiga mahesabu yote hapa kwenye ndani ya hii table, yani kwa mfano mimi nikitoa hizi data za hapa mimi nimezifuta. Nikipiga mahesabu yote hapa, haya mahesabu yanashushwa chini ndani ya sekunde, yani automatically. Kivipi? Yani acha tumwambie kwa mfano sawa sawa, nimwambie sawa sawa maximum. Mimi naambia sawa sawa maximum, kisha anipe maximum kutokea eneo hili. Nikipiga enter, maximum haya yatashushwa chini kote. Upo eh? Kokote maximum yanafanana. Usidhani kuwa data hii hapa ndio kaishusha chini, no. Yaani hapa kama nitaandika 1000 kwa mfano, utakuta hapa maximum yake imetofautiana. Umeona eh? Hapa ni 1000. Njoo nikupe siri hapa. Unaweza kutumia jina la table kufanya function, au unaweza kutumia kufanya function kwa kupitia table yenyewe yote. Kivipi? Kwanza nataka ujue jina la table. Jina la table ukikaa ndani ya data utakuta jina la table unapewa hapa kwenye design. Jina la table ni hapa, mfano hii inaitwa table 3. Kwa mfano nataka nijue hii TZS max jumla yake ni ngapi? Nataka nijue jumla total ya TZS, pato ambalo au idadi ya watu ambao wapo au wafanyakazi ambao wapo kwenye huu mstari wote kwa wote ukiwajumlisha katika hizi nchi zote hizi ni sawa sana ngapi? Okay, njoo hapa mwambie sawa sawa nini? Piga mahesabu unahitaji, mimi nahitaji sum kujua jumla. Ivute. Kisha andika jina la table unayokusudia. Table tulisema inaitwa nini? Jina lake hapa ilikuwa inaitwa table 3. Kwa hiyo utaandika hapa table 3, table 3 ivute. Utakuta ka select table yote. Hapa andika bano hili. Pap, atakufungulia hivi vidimba vya huku juu hivi vyote za anwani zitakuletea hapo. Kwa kama ni wafanyakazi, wanafunzi, akina nani utawakuta huku juu. Chagua unataka. Mimi nataka TZS. Chagua TZS, ivute. Kisha weka bano hilo tena, kisha funga bano la sum. Ukipiga enter atakupa jumla ni kiasi gani? Ni 2160. Upo? Ukija hapa kama utamwambia bwana nionyeshe sum yake, atakwambia ni hiyo hiyo. Kwa maana sum hii ndio hii. Lakini tofauti ni kwamba hii tumepiga kwa function ya table na hii tumepiga ndani ya nini? Ya table. Tunarejea. Hii ni kozi maalum, tunalenga wewe uimarike kwenye Excel. Na haya masomo yameanza huko nyuma, kuna mawili yamepita. Kama hujapata yatafute. Tumalize na hii. Mimi sitaki huu mfumo nilioweka, nataka nirejeshe kama ilivyokuwa mwanzo. Control Z itachukua muda mrefu, si ndio? Kaa ndani ya kidimba au ndani ya cell, ndani ya hiyo table yako. Select cell yote, njoo kwenye design. Utakuta kuna kitu kinaitwa convert to range. Convert to range maana yake rejesha kama ilivyokuwa mwanzo data. Of course atakuachia haya malembo malembo uliyoweka, ila mfumo wa jedwali atauondosha. Mwambie convert, mwambie yes. Utakuta kaondosha vile vikorokoro vyake vyote vile ulivyokuwa unavitumia kwenye mahesabu, kakuachia mahesabu jumla ya mwisho. Kwa maana yake sasa hivi jedwali lako liko tayari kwa nini? Matumizi. Kujiunga na masomo mbalimbali ya kompyuta, jaza fomu. Hata hii Excel kama bado inakupiga chenga, jaza fomu kule, utajifunza hatua kwa hatua ambako unakuja huku tulipo sisi, kwa sababu hii ni master, ni msafara mwingine kabisa, tupo mbali, sio kwenye jumlisha toa. Asanteni.